Pesa zidumwa putu, lakini zile pesa zikitumwa haziwasaidii, zinatumwanga wakati wa shida. Sio, unanielewa? Sasa niambie, ukifuata sana utakuta hawa ndio kiti cha uchumi. Ndio, unanielewa sasa? Hata kama ni ng'ombe, unaona yeye anachunga ng'ombe, yeye hana ng'ombe. O turilo eturi. Sasa unafikiri kama wewe mwenyewe hutaamua, unafikiri utapona? Haleluya! Huwezi kupona. Na ndio kitu siku moja nilikuwa nazungumza kwamba lazima uelewe na maisha yako. Mungu ametuma watu kubarikiwa, si kuwa kavu. Lakini kwa sababu kuna miungu ambayo inazungumza, kuna mateso iliyoko katika ukoo wenu. Utaona mtu amesoma na hakuna kazi. Sasa lazima ung'ang'ane na yale maagano. Unanielewa sasa? Lazima ohukumuni. Na ndio unaona hapa mtu akikuja lazima nimfundishe kuomba. Sema hii na hii na hii, na unajifungua mwenyewe. Kuna watu ambao katika boma zao, ile boma, ile ukoo, kama kulikuwa na watoto kama 5 wamezaliwa na watoto 5 wa kiume, kwa mfano ni wa kiume, ile boma wanaangalia, wanaona hii boma fulani ndio tutakulia. Halo? Hii boma ndio tutakulia. Lakini hamtajua. Kila kitu kikifanyika, hata upe rose hawezi kuenda kufanywa kwa ile boma. Rebonyerwa kwako. Na unaona kama wamekupenda sana. Haleluya. Utaona wamekupenda sana. Maana mikate ikaredwa, vandu vya juju, maana ni watu wametoka town, mikate mingi Yesu kwako. Haleluya. Sasa wewe utakuwa ukifikiri hawa ndio watu tukubali kunde sana. Na kama ni njaa saa ingine wewe utapata njaa. Ikifika kama wakati wameona mori wasiwa kusia kwa sikira kwa wakati kindo ndeko nirisha gri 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 hebele he moka he o mkindo kwa msini msiko kwa koko kwa msiko umeletwa furu hai chamsha hai chamsha Mungu. Sasa unajua utaomba na kinanyanyasa kwa chamsha baba fulana bidadeshege borwana binyore kabisa bimanyegedeko. Sasa wewe huwezi jua uliwekwa kwa system. Ndekune tukushingi kufikiri akwenda bonya kazi. Hata kama uko kwa boma kuko na mahali ya kupanda mihogo, hakuna siku utapanda muhogo, hakuna siku utapanda ndizi, hakuna siku utapanda hata miti ya machungwa, hakuna siku utapanda hata avocado, hata kitu cha kukuza, hakuna. So amekufunga yako baba ya tarehe fulani furushi ya viazi, tarehe fulani furushi ya nguo na viazi, mwezi fulani ikifika mwezi Disemba nguo ndo zarikiri mikate ya chachana na sukari rishara rifungilo ningicho. Sasa na bado badilisha. Sasa wewe huwezi jua, utakuwa unafikiria hey, hoyayo. Hey, utashangaa. Wewe unastuka. Kitu gani inakushtusha? Sasa wale watu walikuwa mbali. Na nilikuwa tunaona ukikaa na wao wanasemaga yule mtu ni mbaya, kwa sababu nilijua siri zao. Unakuta hata kitu kidogo tu, hata hii mambo tungezungumza hapa kwa njia tu, yani kitu kidogo hapa. Twende kwa mwana, twende kwa mwana koni kiko chipoi. Haleluya. Haya tamkwake kwako kona roho yake nyosha. Tani kabisa bora detia cheni. Lakini wanajua Sio mnanipata? Wanajua hapo ndio hiyo ndio ngazi ya kupita. Watakuwa wakisikizana, wakichekeana na wewe, watakuwa wakichekeana na wewe. Na ukiangalia hata kama ni hiyo nyumba, hata kama pengine inanyesha, hawezi kukuambia ati leka redi bamba kwenkiri. Hakuna. Mvua pengine vikulo nuvuasha. Hai. Bele imvwane imbe imbadanya. Hey hai. Hima mabamba linga kwani. Reda. Vikago malago kwa kindo. Reda. Hawatalete. Tuwe mnaelewa? Hawatale. Na tena kwa sababu wamefunga msumari, usiwaze chochote kwamba wewe uko na shida. Haleluya. Wanafunga ukusebone kwako na wasi. Hata kama nyumba imebomoka kwa ifundika na kindo na masago gandego, usione kama hiyo ni shida. Tunashangaa madam. Sasa hata kama nyumba haina mlango, usione ni shida. Tulienda kwa boma mengine, nyumba imejengwa vizuri kabisa, ni amana, na tulienda tukaifungua na maombi. Kumbe ndiye mnya akafungua na kata. Sura mwe mndwarua nyavraire kimalaika vekwe. Bwana ni mchungaji wangu. Hebu niambie mtu kama huyu. No. Sasa siku nataka kwa siku ile utaanza kujua mambo ya Mungu vizuri. Na siku ile utajua mambo ya Mungu, Mungu anabariki. Anabariki hivi. Ukifanya kazi ya Mungu, Mungu anakubariki. Anaanza pengine unaanza kutoka ndani yao, unaanza kumjua Mungu vizuri. Ujue lazima kutakuwa na vita. Halo. Sasa usiogope vita, manake Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kukaugua vita kwa saleta barakara. Eh? Haleluya. Watu wanakataa nini? Wanakataa kupigania vitu zao. Shetani alienda na kila kitu. Shetani alienda na nyumba. Shetani alienda na pesa. Shetani alienda na akili. Shetani alienda akakuweka uoga ndani. Haita nikakia vile hiyo kutukusha mse ndechikia wala ndechikunda abantu mama longi. Maana ambe kabona kwa kia yao. Kwa kia mpaka je kwa dada na viteto. Ene chendiko mama. Huko huko. Wewe mzee, huko huko. Hapa hapana. Aineshi ni nyakiro. Maana pale waliweka ribit kwamba hakuna Mungu mwingine ataletwa hapo. Ingawa watakuambia ni watu wa Mungu. Unanipata? Ndio siku moja nilikuwa nawaambia nikakalomba malombe avilomba kabisa bila sio na shabwana. Na vilombe kamilia. Na vilomba kuidiria. Sio katika jina la Yesu. Vilomba kuidiria je? Yesu. Sasa kwa siko matai. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe.